Huzuni moyoni mwangu kwa kufikiri dunia, nashindwa na malimwengu kwa ninayoshuhudia. Musinitupe wanangu, shikeni wangu wasia. Musinitupe wanangu, shikeni wangu wasia. Hino ndiyo hali yangu mulipo kunikimbia.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la nadhira lahu wa la nidda lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu. الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati tumemaliza darsa siku ya jana, mmoja katika vijana wetu aliuliza, hivi kumbe mtu anaweza akamwacha mkewe kwa sababu babake ametaka amwache? Nikamwambia insha Allah itakuwa maudhui yetu ya kesho biidhnillahi tabaraka wa taala katika suala hili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo ametupa uhai kwa mara nyingine tena, tunarudi katika maudhui hii kwa sababu ya kutaja baadhi ya istifsarat. Bila shaka baba na mama ni watu muhimu sana, ambayo Qur'ani Al-Karim kama alivyoeleza Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Bani Israil, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Baada tu ya Mwenyezi Mungu kusema asiabudiwe isipokuwa yeye, kitu cha pili kilichofuata ni kuwatendea wema wazazi. Hii inaonyesha wazi umuhimu mkubwa wa taa na kuwafanyia wema wazazi wawili. Waqadha ay amara alla ta'budu illa iyyah, ameamrisha Mwenyezi Mungu, amehukumu kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake. Baada ya ibada tu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtii mtume wake, kitu kinachokuja nambari mbili ni wazazi wawili. Kama tulivyosoma katika suratu Luqman, Mwenyezi Mungu anasema anishkurli waliwalidaik, nishukuru mimi almun'imu alawwal, alafu washukuru wazazi wako wawili ambao ni almun'imaini athaniyaini, ambao nao vile vile kuna ihsani kubwa wamekufanyia ya kukuzaa, kukulea, kukusomesha, kukulisha, kukuvisha, kukuhurumia, Protect na kila kitu kibaya. Kwa hiyo wao nao wanahitajiwa kushukuriwa na kufanyiwa ihsan. Masala ya kwamba baba akisema mwache mkeo, ni lazima kumwacha, ni lazima nifuate amri ya baba, yako wazi katika suala hilo, kama alivyosema Nabii Ismail kwamba dhaka abi wa atabata babi hiya anti faalhiqi biahliki, huyo aliosema maneno hayo ni baba yangu na kizingiti cha mlango ni wewe. Wa huwa ya'muruni bi an utalliqaki, na hiyo ni amri amenipa ni kuache kwenu. Hili liko wazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake katika sehemu nyingi ndani ya kitabu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume wametuonyesha umuhimu wa kuitikia miito yao na amri zao, isipokuwa katika jambo moja tu, fa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Ikiwa watakuamrisha labda jambo baya la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, jambo lisilokuwa la haki, la haramu, jambo lisilokuwa la ndani ya Uislamu, hapo unabudi kuzipiga kauli zao na ukuta, lakini pia kwa njia nzuri na kwa hekima na kukaa nao kwa wema, kwa sababu qaida na hadithi tukufu inasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa ya kiumbe juu ya jambo la kumasi Mwenyezi Mungu, awe baba, awe mama, awe mume, awe mke, awe mtoto, awe nani, awe kiongozi. Iwapo atamwamrisha mtu jambo la kumuasi Mwenyezi Mungu, basi hakuna taa juu yake, asitwiiwe, asisikilizwe katika jambo baya la kufri, la shirki, la ilhad. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Tumeona katika munasabati nyingi pale baba alipokuwa labda anachukua mali ya mwanawe, mtoto anaona vibaya mpaka anashtaki kwa Mtume, ya Rasulullah, babangu kadha, babangu kadha, babangu kadha. Mtume ilimtoka kauli ikamwambia, shika adabu yako, fa anta wa maluka li abik, hakika wewe na hizo mali zako nyote ni milki ya babako. Wewe na pesa zako nyote ni wanani? Ni wa huyu baba. Baba ni mtu muhimu kama alivyokuwa mama, na itafika pahala anaweza akakwambia hili usifanye, japo wewe kwako wewe ni jambo linapendeza, ni jambo unaliona ni la kheri, lakini yeye ameona mbali kuliko hapo, basi unatakiwa ufanye. Lakini sasa kuna mulahadha. Je, huyu baba anayekuamrisha wewe muache mkeo ameona nini kwa huyo mkeo? Ameona nini? Sasa huyu baba awe ni baba aliye na insaf. Maana kuna baba wengine mpaka wanawataka wake wa watoto wao. Katika ulimwengu wa leo yapo baba mkwe anamtaka mkwe wake. Ukiishi na ukipekua katika ulimwengu wa tunaoishi utaona mambo ya ajabu kabisa. Mama mkwe anamtaka mkwewe, baba mkwe anamtaka mkwe wake. Hivi imefika hadi ya unyama huu kuingia katika miji yetu na mitaa yetu, yanatokea. Yanatokea. Sasa uchunguze kwa nini anataka umwache mkeo. Kweli kuna insaf? Na je, huyo baba anayesema muache mke wako mpaka ukamtii ni kama Nabii Ibrahim? Sasa kuna mazingira tofauti ambayo yanapelekea ile suala litizamwe vizuri, lakini hakika kabisa kwa sababu baba anaona mbali kama alivyoona Nabii Ibrahim, ameona mbali, kwa sababu aibu ya mdomo, kusema sema mambo nje ni tatizo linaloleta ubadhirifu na ufuska na matatizo makubwa sana katika jamii. Kwa hiyo Ibrahim akasema acha, na Ismaili akaacha, Na ikawa mfano katika umma wa Kiislamu. Nabii Ibrahim anaambiwa hivi na Mwenyezi Mungu, inna Ibrahima kana umma, yeye mmoja tu ni sawa sawa na umma. Kapimwa kwa vile vitu alivyokuwa navyo Nabii Ibrahim, ana kila kinachopaswa umma kuitwa umma, kama ni khuluq, ni qiyam, ni i'tisam, ni tauhid, ni taqwa, alikuwa nazo Nabii Ibrahim. Alafu iliwahi kutokea pia wakati wa Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq na mwanawe Abdullah ibn Abi Bakr. Historia inasema Abdullah ibn Abi Bakr alioa mwanamke anaitwa Atika bintu Zaid ibn Amr ibn Nufail. Historia inasema Bibi Atika alikuwa mwanamke mrembo, kisha kanat taqulu shi'ra, alikuwa mshairi. Kwa hiyo ni msomi, pamoja na usomi wake amechanganya na urembo wake wa sura, kiasi kwamba alichanganywa Abdullah ibn Abi Bakr na urembo wa Bibi Atika. Mwana wa Abu Bakri huyu ikabidi mambo mengi ya dini yanampita kwa uzuri wa bibi huyu. Vita vikitangazwa, haya ila aljihad, kana yataqaad wa yataakhar bisababiha. Watu wanakwenda jihadi, yani uso mzuri kama huu ni asiwezi. 24 saa iko chini ya kwapa la mke wake. Na wapo miongoni mwetu kama hao, hata darsa haendi, hata kusali hasali, tarawih hataki, qiyamul lail hataki, anaona dakika 5 tu za kuondoka hapa nyumbani mambo yataharibika. Walikuwepo hata katika sahaba mmoja Abdullah ibn Abi Bakr as-Siddiq, ikikimiwa sala tu anakwenda kusali, assalamu alaikum wa rahmatullah, stage ya kwanza kwa mke wake. Mpaka Abu Bakr as-Siddiq akalahidh, akaona mwanangu ataharibikiwa, jihadi atakuwa haendi, mambo mengi ya ibada atakuwa hafanyi kwa sababu ya mwanamke huyu, ataharibikiwa. Bibi Atika sio mwanamke mbaya wala sio mshirikina wala, kaona tu akahofia dini ya mwanawe Abu Bakr. Na watu wanatizama dini zaidi. Mtume anasema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa tafalu takun fitnatun wa fasadun arid. Atakapokuja kwenu mnairidhika na dini yake muozesheni, kama hamtofanya kutakuwa na fitna na ufisadi. Dini peke yake, dini ndio inawashughulisha, sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo nasema mwanangu baada ya muda anaonekana atakuwa zero katika dini, sababu akichunguza mke wake. Akaja akamwambia Abdullah, kama mimi ni babako nataka unisikilize, taliq hadhihi, mwache huyu mwanamke, mpe talaka. Abdullah anampenda mkewe mapenzi makubwa kiasi hicho ninachokuelezeni kwamba hata anataakhar kwa baadhi ya muhimat saba katika dini, lakini naambia mwache. Sasa nitamwachaje? Mimi nampenda baba huyu. Kaambia mwache. Kila kukicha alikuwa anaambiwa maneno yale mpaka mwisho akaitikia amri ya babake. Amesacrifice. Kupenda anapenda na kusikiliza baba anakupa aulawiyat. Ikabidi amwache. Akamwacha Atika binti Zaid. Wote wanapendana, wote wawili wanapendana, mapenzi makubwa. Akakonda, na kukonda ni sehemu katika kuhuzunika na kuliwaza penzi lililopita au lililokuwepo, ayyam alkhaliyat. Mpaka akaja akasema Abdullah ibn Abubakar siku moja nyumbani kwake, anasema walam ara mithli yutalliqu alyawma mithlaha wala mithlaha min ghairi jurmin tutallaqu. Katunga mashairi marefu Abdullah ibn Abi Bakr, anamzungumzia mke wake, anasema wala sijapatapo kuona mfano wangu mimi kwa siku ya leo kumwacha mwanamke mfano wake. Yani anasema hajapatapo kuona mwanamke mzuri alokuwa hana kosa, alokuwa na adabu na tabia kuachwa, wala hajapatapo kuona mazingira kama ya kwake kuja kumwacha mke Wakati anampenda, anamhitaji na kila kitu amesabilia kwa ajili yake. Anasema walastu ara al-yawma, leo sijawahi kuona mimi mfano wangu mimi kumwacha mfano wake yeye, wala mithlaha min ghairi jurmin yutallaqu, wala sijawahi kuona mtu asiyekuwa na kosa kama yeye anaambiwa aachwe. Maneno haya alipokuwa anayazungumza Abu Bakr as-Siddiq alikuwa anasikia, sijawahi kuona mashairi yale. Ikabidi baba amhurumie mwanawe, mwanangu anaumia. Hakadha yasnau alhub, mapenzi yanafanya hivyo. Imam Busiri anasema katika kasida ya Burda, naam sara taif man ahwa faarraqani, nimeliona au nimeiona image, picha ya ninayempenda ikanikeshesha nikakosa usingizi. Lakini Imam Busiri anamzungumzia Mtume, sio Leila. Anasema imepita picha ya nimpendaye nikakesha, faarraqani, usiku kucha usingizi umepita kwa sababu nimeiona sura ya nimpendaye. Basi hapa Abdullah ibn Abi Bakr anaeleza lam ara mithlaha al-yawma, lam ara mithlaha min ghairi jurmin yutallaqu, sijakosa, hajakosa, sijamkosea, hajanikosea, lakini naitikia amri ya babangu, anataka nimwache, nimemwacha. Lakini baba amemhurumia mtoto wake baada ya kuhisi anaumia, akamwambia basi kama hivi ndo hali ilivyo, mrudie mkeo. Akaenda akamwambia Atika na kuregea, maji yakarudi katika hali yake ya kawaida. Huyu mwanamke ni katika wanawake wajanja walikuwa wanaweza kuishi na mwanamume yeyote. Maana kuna wanawake wengine sio wajanja, hawezi kuishi na zaidi ya mume mmoja. Kama aliolewa zamani, fikra zake zote zitabaki kule. Ukija ukimwoa wewe hutomuweza tena, kwa sababu kila siku atakutajia mapenzi ya zamani. Mbona wewe hunifanyii kama Abu Bakar, hunifanyii kama Zubair, hunifanyii kama, mbona hivi? Ye kila siku alikuwa akinitoa out, wewe hatutoki hata siku moja, akinipa 200,000 kwa wiki, wewe 25 zitanitosha nini? Hawezi kukopi na maisha ya watu wengine, lakini kuna wengine wanaweza kujiadjust. Kule alikuwa hivi, hapa huyu maisha yangu na mimi niwe hivi, sasa hivi niko na huyu niwe hivi, na akaweza kukopi akaendelea na maisha na akapendeza katika kila pahala anapoishi. Basi alikuwa Atika binti Zaid akiishi na Abdullah ibn Abi Bakr, mapenzi yalikuwa moto moto mpaka watu walidhani hakuna atakayemuweza baada ya kuondoka Abdullah ibn Abi Bakr. Na Abdullah ibn Abi Bakr alifariki katika vita vya Taif, aliuawa mumewe. Baada ya kuuawa mwanamke wa kakaeda, akaja bwana mmoja kumposa anaitwa Umar ibn al-Khattab, khalifa. Hivi vigogo vinavyokuja kumposa inakuonyesha alikuwa ni mwanamke aina gani. Umar ibn Khattab anasema nimekuja, anambia siwezi mimi kuolewa na wewe kwa sababu wewe ni shadidul ghira, wivu unao mwingi sana, alafu mkali, usije ukanipiga mabao. Na Umar alikuwa akipiga anaumiza. Anasema kana Umar idha masha asra wa idha qala asma wa idha daraba auja. Kisha maisha yako sijui kama ninaweza kukopi. Akamwambia nakupa ahadi, sitakuwa mkali kwako. Mimi napenda kwenda msikitini, wewe utanizuia kwa sababu una wivu. Nitakupa ruhusa, nakupa ahadi, mikataba hiyo kabla ya ndoa. Nitakupa ahadi na maisha yangu na hakika utapenda. Bas Atika binti Zaid akaolewa na Saidina Umar. Na Saidina Umar bin Khattab akaishi naye maisha ya raha na mapenzi moto moto, au baridi baridi tuseme, moto unaweza ukaunguza. Basi Mtume sala salam aliwafundisha hawa watu maisha ya Kiislam, basi walikuwa wakiishi Kiislam mpaka Bibi Atika akashuhudia kifo cha Sayyidina Umar. Umar akauawa katika mimbar, katika qibla. Akaolewa na bwana mwingine anaitwa Zubair ibn al-Awwam. Hao wote ni vigogo katika masahaba wa Mtume. Kama maisha yalivyokuwa kwa Abdullah ibn Abi Bakr mazuri, yalikuwa kwa Umar ibn Khattab mazuri.
Akijiadjust akiishi na mtu yoyote mwingine, akaenda akaishi na Zubair. Na Zubairi akamwambia, mimi kuna kitu kimoja tu sitokuruhusu kwenda msikitini usiku au utaswali nyumbani kwako. Alikuwa wanamuonea wivu, maana asije akapotelea njiani anapokwenda msikitini. Kwa hiyo utasali nyumbani, kusema la, sharti kama unanitaka kunioa unipe ruksa kwenda msikitini. Kwa anamtaka Zubairi akampa ruksa, radhiyallahu anil jamii. Lakini siku moja akamwona mumewe amehuzunika, akamuuliza una nini? Nikasema wallahi linaniudhi, linaniumiza suala la wewe kwenda msikitini, lakini kwa sababu nilishatoa ahadi sina la kufanya. Siku moja ameshaaga Bibi Atika na kwenda msikitini, Zubairi akatangulia yeye mwanzo huko mbele, akamsubiri kichochoroni hivi. Usiku hakuna taa, wakati anapita akamkamata bega mwanamke yule, akarudi mbio nyumbani. Zubairi akawahi kurudi yeye kabla ya mwanamke huyu. Kirudi anahema, kama mbona umerudi? Sema dunia imeshachafuka, watu wanakonyezana, wanakamata watu vichochoroni. Sasa sema wallahi siendi tena msikitini. Zubairi akasema wallahi, shati ya wallahi hatoenda basi. Baadaye akamwambia ni mimi ndo nilokuni sako, dunia haijaharibia, mimi ndo nilifanya vile kwa sababu usiende, inauma, mimi mke wangu mzuri kama wewe unakwenda msikitini. Angalia masahaba pia walikuwa binadamu, wana